Sauti yangu kutokea hapa mpaka hapo lipo. Mimi ni Erasto Mashauri na hii hapa ni DW24 News Swahili. Karibu kwenye habari kubwa za siku leo. Nchi ya Russia imetangaza mpango wake madhubuti wa kutengeneza filamu ambayo itatengenezwa anga za juu. Shirika la safari za anga za juu la Russia limetangaza mpango wake madhubuti wa kumpeleka mwigizaji mmoja pamoja na mwongozaji mmoja kwenye kituo cha anga za juu cha kimataifa ili kutengeneza filamu. Safari yao imepangwa kuanzia tarehe 5 mwezi wa Oktoba mwaka huu wa 2021 kwa kutumia chombo cha Soyuz MS-19. Mwigizaji Yuri Peresild mwenye umri wa miaka 36 na mwongozaji wa filamu Kirill Shipenko mwenye umri wa miaka 37. Wote hawa wawili wamechaguliwa kushiriki kwenye mpango huo na watapata mafunzo mbalimbali maalum kabla ya tarehe 1 mwezi Juni. India. Serikali ya India imeweka nyavu kwenye mto wa Ganges na kuanzisha doria zaidi za pwani ili kuzuia vitendo vya kutupa maiti mtoni na kuchafua maji ya mto huo, hali ambayo inaweza kuzidisha maambukizi ya virusi vya korona. Kutokana na uhaba wa pesa ama uhaba wa kuni katika maeneo ya kuchomea maiti, baadhi ya familia za marehemu waliokufa kwa virusi vya korona wanazika maiti kwenye pwani mwa mto au kutupa miili mtoni. Kutokana na hali ya janga la virusi vya korona kuelekea kuwa mbaya nchini India, hivi karibuni kamati ya Umoja wa Ulaya imetoa wito kwa nchi wanachama kusitisha usafiri usio wa lazima kati ya nchi hizo na nchi ya India. Hizo ni moja kati ya habari kubwa za dunia leo kutokea hapa DW24 Swahili. Kwa habari zaidi unaweza ukatembelea kwenye page yetu ya Instagram kama DW24 Swahili ili uwe karibu na habari zote za siku, lakini pia kwenye website yetu ya www.dw24news.com.